How are you ni? Hakuna kitu mbaya kama mtu ako desperate. Umera bwana, wanaume ni wengi. Let me tell you. Wasichana, wanaume ni wengi, tena wazuri. Wanaume ni wengi. Let's come to men. Men, bwana, wasichana ni wengi. Naongea kuhusu huyu jamaa mwenye amejua mwenye anaongelelea, wewe naitwa Amanda, wapo kwa Scario TV. Scario. Scario TV, something along that line. Kuna msichana hapa anaitwa Amanda. Alafu kuna jamaa hapa anaitwa Jack. Alafu kuna jamaa mwingine hapa, huyo ofisa anaitwa Mato. Alafu kuna mama ya Amanda. Alafu sasa kuna bibi ya Mato. Oi. Unisiruduse na usinipeke gani bwana. Sasa hapa things are complicated. Things are complicated. Huyu mama, mimi hata kama ni mwende wazimu, mwende wazimu. Hata mwende wazimu hawezi fanya kitu huyu msichana anajiita Amanda anafanya. Kuna wasichana wengine sijui alilelewa waje. Unajua wasichana wanakanga town, wanazaliwa town, alafu wanaishi town, alafu hawajui kitu yoyote. Hajui kimila, mambo ya kimila. Ni wasichana ambao wana wasumbufu sana. Alafu inakuja very dangerous kama umelelewa na mama na mama hajakuambia baba yako, hata mama baba yako hujaona, ama hajakupeleka nyumbani, hujui watu wa nyumbani. Hiyo kitu huwanga inakuanga stress na shida kubwa sana. Manake tukiangalia huyu Amanda anafanya haya yote kwa sababu hajui kitu anafanya. Hajui baba yake, hajui wazazi, hajui wasoso wake, hajui anko zake. Yeye anaona tu mwanaume ambaye anadate akilala na mama yake, anaona tu ni kitu ya kawaida. Anaona tu ni hiyo ni ako very comfortable. Ako very comfortable akishare mwanaume wake na mama yake. Ako tu sawa. Ako tu sawa kwa sababu hajielewi. Is confused. And that's why nasema, ndugu zanguni, wanaume ni wengi. Surely. Kwani huyu Amanda, huyu, yani wewe mwanaume ambaye unadate unalala na mama yako. Wewe unaona tu uko sawa. You are just okay. Huoni kama kuna shida hapo? Yaani anatoa mama yake, yani wacha nikwambie. Ni kitu aibu sana. Yaani mama yako, yani bwana yako anaona uchi ya mama yako mahali kulitokea. Oi! Bwana yako anaona uchi ya mama yako mzazi ambaye alikuzaa akakunyonyesha. Sasa anatoa suruali kwa, alafu anaangalia mahali wewe ulitoka, alafu anatoka tena anaenda kwako, hey, Jesus, alafu unaona uko tu sawa. Let me tell you, najua hutaki kutoka kwa huyu Mato kwa sababu hutaki Jack. Hutaki Jack. Unaona hivi Jack ni mfupi, sijui anatembea kama antelope, sijui anatembea kama kangaroo. Hizo ndio unaona. Mimi hata zile makofi Jack amepigwa, ingekuwa mimi huyu jamaa hata ange lose kazi yake tayari, because unanidhulumu kwa sababu I'm a foreigner, kwa sababu nimetoka Congo. Sasa unakuja kunidhulumu na nicharaza makofi. Mtu ambaye amemtosa kupea mtu mimba, unacharaza makofi mbele ya umati. It's not fair at all. It's not fair. Now let me tell you, Amanda, you are going to cry because huyu mwanaume is very funny man. Amependa mama yako, lakini huyu bibi yake Wacha atoke ndio ujue huyu bibi ni nani. Unajua unaweza dharau mtu ukidhani ah, huyu hawezi toka, hata na akitoka ataenda wapi? My friend akiamua sasa amekanyaga kichwa sasa kichwa, amegoma amerenda diva kanyaga breka akakanyaga mafuta hivi akasimama hadi matako yake iende. Yaani mwanamke amesha jam na wewe. Unaweza mfanyia tu dharau yoyote unataka. Mfanyie tu yenye unataka. Lakini ujue ile siku ikifika naenda, my friend, hapo ni utabaki na huzuni. I'm talking to Mato. Kama utaona hii video yangu. Huyu mwanamke wako huyu umesema amejua wazazi wako nyumbani, wewe pia umejua wazazi wake. Akitoroka sasa amewacha awache hiyo boma yako bila hayuko sasa, yeye hayuko ako kwao, amempata mwanaume mwingine. Hapo ndio utajua uzuri yake. Wacha na hao malaya na unajua mtu ambaye ako na akili timamu angesikia tu nde mama yangu anadate bwana yako, hapo ndio angechomoka. Lakini yeye hataki kutoka. Huyu ni mtu ambaye anataka kukuua, anataka kukuua. Kwa sababu gani? Inawezekanaje ulale na mke ulale na inaitwaje, mama ya bibi yako? Inawezekanaje mnalaliana, alafu yeye hataki kutoka hapa, nato wako comfortable? Be very careful with that man. Be very careful with that man. Manake kwa sababu hiyo ni family ambayo imelaniwa. Mama yake ako comfortable, mtoto yenyewe ako comfortable, mtoto ajui baba yake, mtoto ajui nyanya yake, mtoto ajui sister yake, mtoto ajui ndugu yake, yeye ako tu hapo. Hiyo familia kuna ndoa hapo, hiyo familia ambayo imelaniwa. Sasa wewe Mato, kama uko na akili timamu, rudi kwa huyu bibi yako. Achana na hao malaya. Jack, chukua malaya wako. Akutaki ama akutaki, haisulu. So long as you have money, pesa ni kila kitu. Tafuta bibi lakini usimpepe, usizoeshe bibi na pesa. Usijaribu kuzoesha bibi na pesa. Usijaribu kuenda kutongoza unyonyesha mtu uko na pesa. Ile atakuja kukula hizo pesa zako, atakilala na wewe, atalala na wewe. Hiyo zuri ya bibi yako ambayo unadharau saa hii, wacha toke, ndio utajua uzuri wake. Wacha toke. Kupoteza bibi ni kama kupoteza kazi. Bibi anaenda alafu unakuta anatembea na mwanamume mwingine kwa barabara. Sasa unafikiria hapa sasa analala na huyu mwanamke yangu bila alikuwa ananipea. Sasa ina amepewa anapewa hivyo. Unafikiria vitu kama hizo kwa akili yako. Amanda, shut the fuck up. Wewe Amanda utalia sana. Wewe maanake huyu mwanamume hata hakutaki. Hakutaki, unajilazimisha kwake. Hakutaki kabisa. Maanake hata unaona wakati wa askari alikuwa na explain hizo vitu, alikuwa amenyamaza tu. Ana saa baba hiki, ananyamaza tu. Itakuramba.